Al-lughatul Arabia, lugha ya Kiarabu. Na leo tupo somo la 15. Somo hili la 15 ni somo la mwisho kwenye kitabu chetu hiki juzuu ya kwanza. Kitabu chetu kinaitwa Al-Mumtaz fil Hiwarati al-Yawmiya li ghairi natiqina bil Arabia. Kwa jina fupi Al-Mumtaz, maana jina lake ni refu. Kwa hiyo nimeanza kufundisha kuanzia somo la kwanza mpaka leo namalizia somo la 15. Somo hili la 15 ndio somo la mwisho kwenye juzuu hii ya kwanza. Biidhnillah, Mwenyezi Mungu akitujalia, video inayofuata tutasoma kuanzia somo la kwanza lakini juzuu ya pili. Kitabu ni hiki hiki kwa sababu kitabu hichi kina juzuu 4. Kwa hiyo juzuu ya kwanza tunaimaliza leo. Kwa hiyo tutaingia juzuu ya pili. Na kama masomo ya nyuma yamekupita, unaweza ukaenda YouTube kwenye akaunti yangu ukafuatilia, ukaanza kusoma taratibu kuanzia somo la kwanza mpaka somo la mwisho. Nimesherehesha vizuri kitabu hiki, nimefundisha vizuri. Kwa hiyo muhimu kufuatilia kile ambacho tunakisoma na kukifanyia kazi. Kwa hiyo na pia kama unahitaji kujiunga katika magrupu yangu ya Telegram, nina magrupu Telegram, nafundisha nahau, nafundisha lugha ya Kiarabu. Ukihitaji grupu la Kiarabu au kama unahitaji grupu la somo la nahau, unaweza ukacomment chini nikakutumia namba yangu ya WhatsApp, ukanitafuta WhatsApp, nitakupa utaratibu. Comment chini au nitumie message DM ili nikupe namba yangu ya WhatsApp, kisha nikupe utaratibu wa namna ya kujiunga kwenye magrupu ya Telegram. Ad-Darusul Khamisa Ashara, somo la 15. Mada ya somo la 15 inasema al-utla, maana yake likizo. Al-utla, likizo. Naam, hapa kuna alhiwar. Alhiwar maana yake mazungumzo au mjadala. Mazungumzo haya ni kati ya, yani tuseme ni mazungumzo ya kifamilia. Kuna baba, kuna mama, kuna mtoto wanazungumza. Kwa hiyo hapa tutajifunza vitu mbalimbali kupitia mazungumzo haya. Sio mazungumzo haya tusome tu yatupite bure bure, tunajifunza vitu mbalimbali. Lakini mazungumzo haya yanahusu nini? Yanahusu likizo, kwa maana kwamba wao wamepata likizo. Kwa hiyo wanahitaji kwenda sehemu, wanaulizana twende wapi kwenye likizo hii, twende wapi tukapumzike. Ndio hapo wanajadiliana. Kwa sisi tutapata kujua majina ya vitu mbalimbali na vitendo mbalimbali. Kwa hiyo vitendo hivi na majina haya ya vitu tunatakiwa tuyahifadhi kichwani. Ili uweze kuzungumza Kiarabu, kitu cha kwanza usome. Ukishasoma uelewe, ukielewa uhifadhi kichwani vile vitu. Ukihifadhi kichwani sasa, alafu ndio uvitoe sasa kichwani kupitia mdomoni, yani uzungumze yale maneno uliyoyahifadhi uyatumie katika kufanyia mazoezi ya kuzungumza. Hapo kuna al-abu. Al-abu maana yake baba. Al-abu upande wetu wa kulia kabisa kuna neno limeandikwa al-abu maana yake baba. Afu kuna chini al-ummu, afu al-ibnu, hivyo. Kwa hiyo al-abu baba. Tuanze sentensi hiyo ya kwanza. Baba anauliza al-utlatu baada usbu'i, likizo itakuja baada ya wiki moja kupita. Al-utlatu, likizo itakuja baada usbu'in, baada ya kupita wiki moja. Tumebakisha wiki moja tu likizo iingie. Sawa eh? Al-utlatu baada usbu'in, likizo itakuja baada ya wiki moja kupita. Kaifa sanaqdhi al-utla? Kaifa sanaqdhi al-utla? Tutaitumiaje likizo au tutaitumia vipi likizo? Baba anasema likizo baada ya wiki moja kupita tu likizo inaingia. Sasa kaifa naqdhi, kaifa sanaqdhi al-utla? Kaifa sanaqdhi al-utla? Tutaitumia vipi likizo? Baba Iuliza familia yake, anaiuliza familia yake kwamba je, hiyo likizo tutaitumia vipi? Al-ummu, mama. Unaona upande wetu wa kulia imetoka jina al-abu inakuja al-ummu, mama. Mama anauliza, anasema mama, nazuru ailatana, nazuru tutaitembelea ailatana, familia yetu. Ailata au ailatu manake familia. Hiyo na ina maana ya yetu, yetu. Sawa, yetu. Ukisema ailati, familia yangu, mwishoni unaweka ya ina sukuni. Ailati, familia yangu, lakini yetu unasema na. Kwa hiyo anasema nazuru, tutaitembelea ailatana, ailatana, familia yetu. Fil qarya, kijijini. Alqarya maana yake kijiji. Sawa. Fil qarya, kijijini. Nazuru ailatana, tutaitembelea familia yetu. Fil qarya, kijijini. Mara ayuka ya bunayya, una wazo gani ewe mtoto wangu? Mama akasema tutaitembelea familia yetu kijijini, lakini akataka mawazo kutoka kwa mwanaye. Anauliza mara ayuka, ipi rai yako ya bunayya, ewe katoto kangu. Sawa, amemwita kwa mapenzi, ewe katoto kangu. Mara ayuka ya bunayya, una mawazo gani au yapi mawazo yako au ipi rai yako ewe katoto kangu? Alibnu, mtoto anajibu hapo. Alibnu, mtoto anasema hadhihi fikratun tayyiba, hili ni wazo zuri. Good idea. Unasema fikratun tayyiba au unasema fikratun raia. Fikratun raia maana yake good idea. This is a good idea. Hadhihi fikratun raia au hadhihi fikratun tayyiba, kama tunavyosoma hapa. Tayyiba maana yake nzuri, na raia pia ina maana ya nzuri. Kwa kutaka kusema hili ni wazo zuri kwa Kiarabu unasema hadhihi fikratun tayyiba, hili ni wazo zuri. Ya ummi, ewe mama yangu. Kwa hiyo huyu mtoto wa kiume anamwambia mama yake hili ni wazo zuri, kwa maana kwamba wazo lilolitoa mama la kwenda kijijini kuitembelea familia yetu ni wazo zuri. Hadhihi fikratun tayyiba ya ummi, hili ni wazo zuri ewe mama yangu. Sawa. Aya, walakin na lakini, walakin na lakini, hal hunaka amakinu jamila, hal hunaka amakinu jamila, je, huko kuna sehemu nzuri? Mtoto kaona ni wazo zuri kwenda kijijini kuitembelea familia, lakini akawa na mashaka fulani kwamba labda huko sehemu kubaya nini. Kwa hiyo anauliza hapa, walakin na lakini, hal hunaka amakinu jamila, je, huko kuna sehemu nzuri? Sawa. Alabu, baba anajibu sasa, twabaa manake bila shaka, twabaan, twabaan manake bila shaka, of course. Sawa eh? Of course kwa Kiarabu unasema twabaan. Twabaan naam, of course yes. Unasema twabaan naam, of course yes, bila shaka ndio. Sawa eh? Lakini baba akasema tu twabaan, bila shaka. Hunaka baharun, huko kuna bahari, anamaanisha huko kijijini. Hunaka baharun, huko kuna bahari. Wa buhaira, wa buhaira au wa buhairatun, lakini sio lazima hiyo taun mwishoni kuisoma. Unaweza kusema wa buhaira na ziwa. Buhaira ni ziwa, sawa. Hunaka baharun, huko kuna bahari. Wa buhaira na ziwa. Tunaona tunapata kujifunza, kumbe ziwa linaitwa buhaira, bahari inaitwa baharun. Wajabalun na mlima, wajabalun na mlima. Waghabatun na msitu, waghabatun au waghaba na msitu. Washallalun, washallalun na maporomoko ya maji, maporomoko ya maji. Kuna maporomoko afu maji yanakuwa yanamiminika hivi, yanatoka juu yanakuja chini. Washalla inaitwa shalalun na maporomoko ya maji. Shalalun, maporomoko ya maji. Kwa hiyo ukisema wa ina maana ya na, washalalun na maporomoko ya maji. Alibnu, mtoto anasema raion jidda, nzuri sana, amependa. Raion jidda, nzuri sana. Uridu, ninataka, Uridu, ninataka, an asbaha, kuogelea, fil bahari, baharini. Uridu, ninataka, an asbaha, kuogelea, fil bahari, kwenye bahari. Alabu, baba anasema naam, ndiyo. Naam, ndiyo. Sanastwadu samaka, sanastwadu samaka, tutavua samaki, fil buhaira, kwenye ziwa. Sanastwadu samaka, tutavua samaki, fil buhaira, kwenye ziwa. Al-ummu, mama naye anaongea. Al-ummu, mama. Wanahsudu, na tutavuna, al-khadrawati, mboga za majani. Wanahsudu, na tutavuna, al-khadrawati, mboga za majani zinaitwa al-khadrawati, mboga za majani. Fi mazrati ammi, kwenye shamba la baba mdogo. Ammi ni baba mdogo au baba mkubwa. Fi mazrati ammi, kwenye shamba la baba yangu mdogo. Narudia, wanahsudu alkhadrawati, na tutavuna mboga za majani, fi mazrati ammi, kwenye shamba la baba yangu mdogo. Alibnu, mtoto anasema haqqan, kweli, haqqan, kweli. Sawa eh? Alabu, baba anasema bidhabti, bila shaka. Sawa, bidhabti, hakika. Sawa, exactly, exactly kwa Kiarabu anasema bidhabti, hakika au bila shaka. Bidhabti, bila shaka. Linuidda kulla shay'in mundhu al-yawm, tuandae kila kitu kuanzia leo. Linuidda kulla shay'in, tuandae kila kitu, mundhu al-yawm, kuanzia leo. Kwa hiyo wanataka ndani ya wiki nzima waandae vitu vyao, wafanye maandalizi ya kwenda wapi? Kwenda kijijini kuitembelea familia. Narudia hapo mstari wa chini kabisa wa mwisho. Al-abu, baba anasema bidhabti, exactly, bila shaka. Linuidda, tuandae, kula shay'in, kila kitu, mundhu al-yawm, kuanzia leo. Mundhu al-yawm, kuanzia leo. Linuidda manake tuandae, kula shay'in, kila kitu, mundhu al-yawm, kuanzia leo. Kwa hiyo humu tunajifunza vitu vingi. Tumejifunza mboga za majani zinaitwa al-khadrawati, al-khadrawati. Shamba inaitwa mazra, shamba. Unaona eh? Hiyo nzuri sana, raion jidda. Sijui ninataka kuogelea, unasema uridu an asbaha, ninataka kuogelea. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivi tunatakiwa tuhifadhi hizi sentensi na majina ya vitu. Sijui maporomoko ya maji, shalalun, nini msitu, ghaba, mlima, sijui ziwa, ziwa linaitwa buhaira. Unaona? Kwa hiyo wazo zuri, hili ni wazo zuri, unasema hadhi fikratun tayyiba, hili ni wazo zuri. Kwa hiyo ili tuweze kuzungumza Kiarabu lazima tufuatilie, tuhifadhi haya majina ya vitu na hizi sentensi. Kwa hiyo nakuomba endelea kuwa karibu kwenye akaunti zangu YouTube au TikTok, kwa Instagram, popote pale ulipo. Kama nikikukosa TikTok nitakupata YouTube, nikikosa YouTube Instagram, Facebook, wapi, kokote pale ulipo, sawa eh? Mimi nitakufikia. Kwa hiyo vitu vizuri vinakuja zaidi na hichi kitabu tutaendelea juzu ya pili biidhnillah, tutaendelea. Kwa hiyo leo tunaishia hapa. Kitabu chetu cha Al-Mumtazi juzu ya kwanza tumemaliza, mwisho ni hili somo la 15.